Ndio.
Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake, tunamshukuru Mungu sana kwa rehema zake, kwa namna ambavyo amezidi kuturehemu.
Ndio. Ndio.
Ametupa uzima na afya, hata tuko mahali hapa. Tupo hapa ni Kiwira, kambi la Kiwira la maombi ambalo tumefanya ibada nzuri kabisa ambayo mzee wetu amefundisha vitu kadha wa kadha, ila kitu sana ambacho amekifundisha kwamba mazingira yasinifanye mimi kubaki hivi nilivyo, yaani nisiseme kwa sababu mimi pengine ni jinsia ya kike nikasema kwamba mimi vitu vingine kuvifanya siwezi, mimi siwezi kwa sababu ni wa kike.
Kiwira. Ndio. Ndio. Ndio.
Mazingira yasinifanye kuzidi kuwa dhaifu hivi nilivyo. Niko na babangu Amoni hapa, mtumishi Amoni.
Ndio. Ndio, ndio.
Mara nyingi mmezoea yeye anakuwaga ananihoji maswali. Sasa mimi leo nataka nimuulize maswali mawili matatu kwamba mtumishi, kongamano hili umetoka na kitu gani?
Sawa. Ndio.
Ndio hivyo tumeanza Jumatano.
Cha
Tumeanza Jumatano, leo tunamaliza finally Jumapili.
Jumapili. Okay.
Umetoka na kitu gani wewe?
Cha msingi kabisa nachomshukuru Mungu kwa moyo alionao baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu anatumia mazingira mbalimbali ama mazingira tofauti tofauti ili kujaribu kutufanya akili ifikiri zaidi, aidha itanuke zaidi kuliko vile ambavyo unakuta huko eneo moja mazingira yako uliopo unakuta mara nyingi yanakufanya kwamba ulizike au chukulie hali ulionao ni sawa.
Amen. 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 Amen.
Lakini mazingira ya huku mimi nimejifunza kwa wandugu zetu hawa wa Kiwira.
Ndio. Amen.
Ni vijana wadogo, huenda hata mimi mwenyewe ni mkubwa sana kwao, lakini mambo waliofanya ni mambo makubwa mno.
Kabisa. Na ndevu hizo.
Nikiangalia jengo lao hili walivyolijenga, na pia wametengeneza pia hata sehemu ambazo watu wa jinsia ya kike au wa jinsia ya kiume wana uwezo wa kujihifadhi kwa kipindi kikubwa.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo mimi kongamano hili kwa mazingira haya walionayo wakina Mwakibete au kambi letu la huku la maombi la huku Kiwira limenifundisha jambo pana, yani limenifundisha hasa kikubwa nadhani ambacho mimi nimejifunza ni namna ambavyo wamejitoa kwa Mungu.
Amen. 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 Yani amen.
Yaani swala tu la kujitoa, hilo mimi nimepata funzo kubwa sana.
Yani hapo tunakuja sasa kwenye somo la mzee ambalo amesema kwamba mazingira yasinifanye kukubali kuwa dhaifu hivi nilivyo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hawa hapa ni watu ambao ukiangalia ni kijijini.
Wako kijijini.
Ila sasa ni kijijini, ukiona hii ni Kiwira.
Kijijini. Kiwira.
Lakini wamekuja kujenga hema ambalo basi hawakukubali kuonekana ni dhaifu kwa mazingira ya kusema pengine ni watu wa kijijini.
Ndio.
Kwa sisi ambao nakuta tunatokea huko, unaweza kusema labda ni mijini, sasa sijui ni mjini, sijui Isese si ni mjini?
Ndio. Isese ni mjini. Pia hata Mlo ni mjini.
Ehe, kwa sisi ehe, kweli. Kwa sisi ambao tunatokea huko tuna la kujifunza sana.
Ndio. Ndio.
Pamoja na kwamba mzee amefundisha kwamba mimi binti hapa, kijana yoyote usikubali kuwa dhaifu pengine kwa sababu ya mazingira unaoyaishi, ukasema kwamba mimi mbona mimi ni wa kijijini sana, au mimi ni mdogo sana, au sijui inakuwaje.
Ndio.
Mi napenda sana kutumia mfano mzuri, shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune ni mtu ambaye ameondoka akiwa na miaka 28.
Ndio. Ndio.
Vitu alivyovifanya ni vitu vikubwa sana.
Michache sana. Vikubwa, vikubwa sana.
Pastor Albert Mlelwa wa Dar es Salaam anacheza kwenye 28, 28.
Ndio, ndio, ndio. 28. Hawana tofauti sana na Sifa.
Hawana utofauti sana.
Ndio, ndio.
Mimi nayeongea mbele yako ni 28 pia. Kwa hiyo nakuja kukuta binafsi nasema Mungu naomba unisaidie. Alimadamu shujaa alipambana, mazingira ya kumfanya aone basi kwamba pengine kwa sababu mimi ni wa Bushangaro, ni wa Kagera, siwezi kufanya chochote.
Ndio.
Alipambana yale mazingira kusema pengine akasema mimi ni jinsia ya kike, hakumfanya awe dhaifu, lakini leo tunamtaja kwa ukubwa, kwa ushujaa mwingi.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Hivyo tu mimi Mungu nimshukuru sana kwa neema yake. Lakini swali la mwisho, Pastor Amoni, kwamba wewe sasa umejipangaje sasa baada ya kongamano hili zuri ambalo mzee wetu anatuazia mema?
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa wewe inaweza kuwa umekuja siku nyingi nyuma, lakini unakuja kukuta mimi basi kwa siku ya mwisho ndo nimepata kupata neema ya kuhudhuria, lakini bado sioni kama nina sababu ya msingi ambayo inaweza kanifanya sijaja kwenye kongamano.
Ndio, ndio. Ndio.
Sioni binafsi, nimefikiri sana, sioni sababu.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa.
Kwa we pastor unajipangaje sasa kuyaishi yale ambayo mzee ametufunza kwayo?
Kwa ujumla nimeshajua mimi kinachonirudisha nyuma ni kitu gani.
Amen.
Kwa ujumla ubize wa kazi mwingi ambao nakuwa nafanya shughuli za mikono, asilimia kubwa nisipojiwekea mikakati ya kufanya zile kazi kwa muda ule mwafaka, na pia nikawahi kanisani,
Amen. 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 Amen.
Amen.
Kwangu itakuwa ni changamoto kubwa na nitakuwa na shida endelevu.
Amen.
Lakini nitakapokuwa nimeweka mikakati mizuri ya kupangilia kazi zangu vizuri na muda mwingi nikaweka mbele za Bwana, mimi naamini kuna kitu ambacho Mungu anaweza kufanya jambo juu yangu.
Amen. Amen. Amen.
Hicho nachojipanga kwanza ni kuweka mikakati mizuri juu ya kazi zangu, yaani kupunguza kazi zangu zile za kazi za mikono na pia kuzipa kipaumbele sana shughuli za ibada.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Na ndio hicho ambacho natoka nacho leo na najipanga nacho hata kesho au Jumapili ijayo.
Amen.
Niulize kwa hicho.
Amen.
Mimi naamini kuna kitu ambacho utakuwa umeona muda wangu mwingi nitakuwa nimeufinya kwenye kazi na pia kuelekeza katika ibada.
Amen.
Basi ndio nachotaka hicho kwanza kwa sasa.
Amen.
Ndio.
Lakini hapo aliposemea pasta nikujazie lingine kwamba hapa tuna wiki kama mbili hatujatoa clip, wametuzoea kila Jumapili inakuwepo clip ambayo inafika.
Ndio.
Basi na hapo tupakazie sana.
Ndio.
Pasiwe sasa ni kama kuna kujizima data sana, pasiwe na pa kujizima data.
Kujizima data kweli.
Binafsi nimshukuru Mungu sana kwa neema yake na rehema zake kwa kongamano zuri ambalo pasta amefundisha kwamba mazingira asinifanye mimi kuwa dhaifu.
Ndio. Asinifanye kweli.
Hivi nilivyo Esther, nisione kwamba kwa sababu mimi ni wa kike nisiwe hivi.
Au umri umeenda, au umri mkubwa ndio kate tamaa kwa sababu labda na miaka 60 au na miaka labda 70, lakini kikubwa kama uko hai, basi mazingira yasikubadilishe.
Umri hapana. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake.
Amen.
Amen. Amen.